Penzi la Mmasai sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Nasi Shabi. Nambari zake ni 0713 679 482. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix na usiache kusubscribe. Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mara baada ya Joel kuanguka na kupasuka kichwani, kelele za vilio zilimsikia baba yake aliyekuwa amelala chumbani. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 4. Mzee Samson alitoka chumbani kwake na alishangazwa sana mara baada ya kumwona kijana wake Joel yuko chini na amepasuka kichwani. Hilo likamchukua sana, na alipoangalia kina Agata aliona watu wakiwa wanalia tu. Lizi, naomba fungua geti kubwa haraka. Agata, naomba msaidiane kumbeba Joel kumpeleka hospitali, mimi ngoja nibadilishe nguo. Mzee Samson alizungumza vile, na muda ule ule Agata pamoja na kina Sasha walimbeba Joel na kumpeleka kwenye gari. Mzee Samson alipomaliza kubadilisha nguo, naye akatoka na kuelekea kwenye gari, huko safari ya kumpeleka Joel hospitalini ikaanza. Damu bado zilikuwa zinamtoka tu Joel, na alikuwa na hema kwa mbali sana. Kitambaa alichokuwa amemzuia nacho Sasha pale kwenye jeraha pia kilikuwa kimetapaka damu tu. Na huku muda ule mzee Samson alikuwa kwenye spidi kubwa sana kumwaisha kijana wake Joel hospitali. Ilichukua muda mchache sana kufika hospitali. Haraka wauguzi walimweka Joel kwenye machela yao na kumkimbiza kwenye wodi la wagonjwa mahututi, yani ICU. Walianza kumpatia huduma Joel aliyekuwa amepoteza fahamu muda ule, na bado damu zilikuwa zinamwagika tu kwa wingi sana. Hiyo ilimsababisha Joel kupungukiwa sana na damu pamoja na maji mwilini. Madaktari walimwekea drip la maji, na kuhusu damu hawakuwa na damu ya akiba pale hospitali. Daktari mkuu alitoka nje ya wodi na kwenda kuzungumza na wanafamilia juu ya hilo. Kijana wenu bado hajazinduka, na kupitia jeraha lake la kichwani limemsababisha apoteze damu nyingi sana. Tumemwekea drip la maji, lakini juu ya damu hapo ndo tumechemka, maana hapo hospitalini hakuna damu yoyote ya akiba. Labda tukanunue tu hapo kituo cha damu salama, ama mmoja wenu ajitolee damu ili kuweza kusaidia kuokoa maisha ya kijana wenu. Daktari alizungumza vile kwa urefu, na muda ule wote walikuwa wapo kimya tu kumsikiliza daktari kile ambacho alikuwa anazungumza. Mimi nitamtolea damu kijana wangu daktari. Daktari, twende ukapime, ili kama nikiwa sawa basi namtolea damu kijana wangu na tuokoe maisha yake kwa ujumla. Agata alizungumza vile, na muda ule daktari aliwachukua wanafamilia wote na kwenda kuangalia makundi ya damu zao. Agata alikuwa na damu ndogo, kwa hivyo haikuwezekana kabisa amtolee mtu mwingine. Mzee Samson pia alitoka kuugua muda sio mrefu, kwa hivyo hakutakiwa kabisa kutoa damu. Kundi la damu alilokuwa nalo Joel lilikuwa limemwangukia Sasha pamoja na Winnie. Daktari akawaomba mmoja kati ya Winnie ama Sasha ndio amchangie damu Joel. Damu atatolewa huyu hapa Winnie, maana ndiye mke wake mtarajiwa na sio huyu binti wa Kimasai. Agata alizungumza vile, na maneno hayo yakamuumiza sana Sasha. Hali ya Joel haikuwa nzuri kabisa, lakini bado mama alikuwa anaonekana kuleta ubaguzi na kumtenga Sasha. Hapana mama, mimi siwezi kutoa damu mpaka pale nitakapoenda kuomba ruksa kwa wazazi wangu, maana lolote linaweza kutokea na mkaja kupata kesi ya kuniua. Yanipasa nikimbie nyumbani mara moja na nikaongea na wazazi wangu juu ya hili, na kama watanipatia ruksa basi nije kumtolea damu mpenzi wangu Joel. Winnie alizungumza vile, na muda ule ule alianza kuondoka huku Agata akimpatia moyo kwamba atamsubiri mpaka pale atakaporudi, na kama itashindikana basi wataenda kununua damu sehemu nyingine, lakini sio eti Sasha amtolee damu. Hilo lilizidi kumuumiza sana Sasha, na muda wote ule jicho la baba yake Joel lilikuwa linamwangalia Sasha kwa kadri binti alivyokuwa analia. Mzee Samson akawa anahisi lile ndio chaguo sahihi kwa kijana wake. Waliketi wote kwenye mabenchi, walikuwa wanamsubiri Winnie arudi na aje kumtolea damu Joel pale hospitali tu. Muda ulizidi kwenda mbele na hali ya Joel ilikuwa inazidi kuwa mbaya zaidi pale kitandani.
Haikuonekana kabisa dalili ya kurudi kwa Winnie, na hiyo ikamfanya daktari awe anaingia na kutoka wodini tu. Hiyo ikawatisha sana wanafamilia, na mzee Samson alipoenda kuulizia maendeleo ya mgonjwa alijibiwa, hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya sana, na haraka iwezekanavyo tunahitaji damu ili kuokoa maisha yake. Kama huyo binti ameshindwa kurudi kumchangia damu, basi tumchukue hata huyo Kimasai amsaidie mgonjwa wenu damu, maana ana damu ndogo sana na hii ni hatari sana kwa maisha yake. Daktari alizungumza vile, na muda ule mzee Samson alitoa ruksa Sasha kwenda na daktari. Daktari alizungumza vile, na muda ule mzee Samson akatoa ruksa ya Sasha kwenda na daktari wodini ili akamtolee damu Joeli. Waliingia wodini na Sasha akarazwa kwenye kitanda cha pembeni na kuanza kumtoa damu na kuipeleka kwa Joeli. Taratibu fahamu zilianza kumrudia Joeli na mashine za kuonyesha mapigo ya moyo yanaenda zilianza kuonyesha. Joeli alikohoa na alipoangalia pembeni hakuamini kabisa macho yake mara baada ya kumuona Sasha akiwa pembeni yake ndiye anayemtolea damu. Alijitahidi sana kuinuka. Alitaka kumfuata Sasha lakini daktari akamzuia. Macho ya Joeli yalianza kububujika na machozi muda ule, na huku jicho lake lilikuwa linamwangalia tu Sasha. Hakuamini kabisa kama Sasha amekuwa jasiri hadi ametoa damu yake kiasi kile. Alimuona Sasha ndiye mwanamke bora wa maisha yake na sio bora mwanamke. Macho ya Sasha yalikuwa yamevimba kutokana na kulia kwa muda mrefu. Alimwangalia Joeli na ahueni ya mpenzi wake ikaanza kumpatia faraja. Aliendelea tu na zoezi la kutoa damu, na baada ya zoezi hilo kukamilika, Sasha aliomba atoke nje na matibabu mengine kuendelea. Sasha alitoka nje, alienda kujumuika na kina Agata pale ambapo alikuwepo. Matibabu ya Joeli yaliendelea, na huku madaktari walikuwa wanaweka dawa kwenye jeraha la Joeli. Kwa mbali alionekana Winnie akiwa anakuja huku uso wake ukiwa umepambwa na tabasamu. Haikujulikana kabisa furaha yake ilikuwa imetokana na kitu gani, na Agata akawa na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani kilikuwa kimemfanya Winnie afurahi kiasi kile. Nimekubaliwa nimtolee damu Joeli, lakini ningependa mnipe ahadi ya kuwa mke wa Joeli kabla hata sijamtolea damu. Winnie alizungumza vile huku mzee Samson akiwa anamwangalia binti huyo. Jicho alilomkata mzee Samson binti huyo lilimnyong'onyesha sana Winnie, na hali hiyo ikaonekana kwa Agata. Wewe ndio msichana niliyekuchagua kwa ajili ya kijana wangu. Kumtolea damu Joeli haina maana ya kuwa ndo mke wa Joeli. Yuko msamaria mwema aliyejitolea damu kwa ajili ya Joeli. Hayo yameshapita tayari, na ninachokijua mimi ni kwamba wewe ndio mkwe wangu mtarajiwa, na nina hakika hilo litatokea tu. Agata alizungumza vile, na maneno hayo yakawa ni mwiba, na maneno hayo yalikuwa ni mwiba kwa Sasha. Chozi likaanza kumtoka Sasha. Alikuwa anaonyesha kuwa na masononeko makubwa sana ndani ya nafsi yake. Alishindwa kabisa kuendelea kukaa pale, na taratibu akatoka nje huku akiwa anapangusa machozi machoni mwake. Hakika aliumia sana Sasha, na kujua kabisa ni kwa nini alikuwa anampenda Joeli kiasi kile. Alikuwa anaonekana mwenye wingi wa huzuni na uchache wa furaha. Mbele ya macho yake akamwona Lizi akiwa amebeba chupa ya uji wa Joeli. Sasha alifuta machozi yake na kujilazimisha kutabasamu usoni kwa moyoni akiwa na majonzi tu. Kaka Joeli amelazwa wodi gani? Na baba na mama wako wapi? Lizi aliuliza vile, na Sasha akashindwa kabisa hata kujibu. Dukuduku lilimkaa Sasha, akawa anamwangalia Lizi pasi na kumjibu chochote. Akamwonyesha tu kwa ishara ya mkono, na Lizi akaelekea huko ambako ameonyeshwa. Sasha aliendelea kukaa nje mpaka walipofika muda wa kuondoka. Walimpitia Sasha na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Ndani ya gari, maneno ya kejeli juu ya Sasha yalikuwa yakiongeleka, na hivyo ilimfanya binti huyo angalie nje tu na kuendelea kulia. Ilichukua muda mfupi tu kufika nyumbani. Sasha alikimbilia chumbani kwa Joel huku bado akiwa anaendelea kulia tu. Hakika alikuwa amechoshwa sana na manyanyaso na matusi kila itwayo leo. Alisikia furaha kwa wengine tu. Naye tangu afike pale nyumbani kwa Joeli alikuwa ni mtu wa kunyanyaswa na kushindwa kujua kosa lake ni lipi. Taratibu alianza kukunja nguo zake huku akiwa anaamini kwamba Joeli atakaporudi atakubali kumrudisha nyumbani kwao. Hakuwa na hamu tena ya kuendelea kukaa pale, na alipanga hata atakaporudi huko nyumbani pia Hatohitaji kuingia tena kwenye mahusiano yoyote yale. Hali ya Joel ilianza kutengamaa na akawa anaisubiri ruksa tu kutoka kwa madaktari. Kila alipokuwa anamkumbuka Sasha wake kwa aina ya wema aliyokuwa amemfanyia, alijikuta akiwa na tabasamu na kujipangia mipango ya kutangaza ndoa pindi atakaporudi nyumbani. Alikaa tu kitandani kwa akiwa anamsubiria baba yake aje kumchukua jioni ya siku hiyo. Ilichukua muda mrefu na mpaka ilipotimu saa 2 za usiku bado baba yake alikuwa hajafika, na hiyo ikaanza kumkwaza sana Joel. Aliomba ruksa ya kutoka na madaktari hawakumruhusu aondoke mwenyewe. Kila alipokuwa anapiga simu ya baba yake ilikuwa inaita tu bila kupokelewa, na hiyo ilizidi kumkera sana Joel. Akajikuta akiwa anamkumbuka sana Sasha. Akajikuta kila wakati akiwa anamkumbuka sana Sasha, na alikuwa anatamani sana kama angalikuwa na Sasha pale hospitali. Akiwa bado yuko mle mle wodini, akasikia mlio wa gari na alihisi kwamba huyu alikuwa ni baba yake na amekuja kumchukua. Ni kweli gari ile ilikuwa ni gari ya mzee Samsoni ambaye bila kupoteza muda alilipa pesa ya matibabu ya Joel na kisha wakaanza safari ya kurudi nyumbani kwao. Muda wote Joel alikuwa na tabasamu tu na alijikuta kama ni kichaa wa mapenzi aliyodondoka kwenye penzi la binti wa Kimasai. Walifika nyumbani na Joel mara baada ya kufika nyumbani kwao alielekea moja kwa moja chumbani kwake na alishangazwa sana na hali ambayo alikuwa amemkuta nayo Sasha. Alimkuta Sasha ameketi kitandani huku akiwa amejiandaa kwa ajili ya kuondoka. Muda ule ule Sasha alinyanyuka na kuokota begi lake la nguo na kuanza kuondoka. Joel hakuhitaji kabisa kuona hilo likitokea. Alimfuata Sasha na kumwomba asiondoke, na huku hilo lilikuwa linaonekana kabisa mbele ya macho ya mama yake Agata pamoja na baba yake mzee Samson. Kama anahitaji kuondoka basi mwache aondoke, maana kila leo wanazaliwa mabinti wazuri na wenye kila sifa ya kuitwa wazuri. Mwache tu aondoke, maana tumeshachoshwa na huyo Masai wako. Agata alizungumza vile na Joel akawa anamwangalia mama yake kwa hasira sana. Alimeza funda la mate na kisha kuzungumza. Kama Sasha ataondoka ndani ya nyumba hii, basi hata mimi nitaondoka pia na msiweze kuniona tena. Nampenda sana na sipo tayari kuwa naye mbali kwa sekunde yoyote ile. Nitaondoka pia. Joel alizungumza vile na kuwafanya wazazi wake waangaliane na kisha waangalie wao. Joel akaendelea kuonyesha msimamo wake wa kuwa kama Sasha ataondoka hapo nyumbani, basi hata yeye pia ataondoka, kwa maana yeye ndiye aliyekuwa amemleta Sasha, na lengo la binti huyo kuja pale lilikuwa ni kutambulishwa kwa wazazi wake. Hiyo ikamfanya Agata ashushe pumzi nzito na asiamini kabisa kile ambacho kijana wake alikuwa amezungumza. Tuko tayari kumpokea Sasha kama mkwe wetu. Pia tuko tayari kukuona unafunga ndoa na huyo binti uliyempenda mwenyewe. Lakini hatuko tayari kabisa kukuona ukiwa unaiacha familia yako, unamwacha baba yako na mama yako, eti yote kwa sababu ya mapenzi. Tutampokea Sasha kama mkwe wetu, na kesho tutaanza rasmi kutangaza siku ya harusi yako pamoja na Sasha. Usiondoke Joel. Tunakupenda sana wazazi wako, na tumekupatia uhuru wa kukusikiliza kile ambacho unasema na hata kile unachotaka pia, tangu ungali mdogo sana. Alizungumza pale Agata kwa kirefu, na hiyo ikawafanya Joel pamoja na Sasha wabadili maamuzi ya kuondoka. Wakabaki pale nyumbani huku akiwa anasubiri kupangiwa siku ya ndoa yao. Kwa pamoja alikumbatiana na kila mmoja alionyesha kufurahia sana, lakini Agata bado hakuwa anapenda kuona kijana wake akiwa anaoana na huyo binti wa Kimasai. Asubuhi na mapema kulipopambazuka, mipango ya kuchapisha kadi za michango na mialiko iliendelea kwa Agata. Mama huyo alipeleka kadi hizo kwa majirani wa karibu pamoja na ndugu zake pia. Joel pia alipatiwa kadi hizo ili kuwapatia marafiki zake ili nao pia wachangie chochote kwa ajili ya ndoa yake. Hiyo iliwafurahisha sana Joel pamoja na Sasha, na muda mwingi waliotumia kukaa karibu wapenda nao hao, na hiyo ikamfurahisha sana mzee Samsoni, lakini ilikuwa inamkera, na hiyo ilikuwa inamfurahisha sana mzee Samsoni, lakini ikawa inamkera sana Agata. Ujue mipango ni mapema hii, na hiki hapa ni kiasi cha pesa kwa ajili ya mavazi yenu ya harusi.
Inawapasa muwahi mapema kununua mavazi yenu, ili kama kutakuwa na marekebisho basi yafanyike mapema. Agata alizungumza vile huku akiwa anampatia Joel pesa ya kwenda kununua suti yake ya harusi pamoja na shera la Sasha. Hiyo ilimfurahisha sana Sasha na alishindwa kabisa kuamini kama mama yake na Joel amebadilika kiasi kile, na aliyekuwa eti na shauku ya kutaka kuona ndoa ikifanyika kwa haraka iwezekanavyo. Sasha alikuwa amini kabisa. Kadi ya mwaliko ilimfikia Winnie na binti huyo hakutaka kabisa kuamini kama Agata amesaliti. Aliendea simu yake iliyokuwa kwenye chaja na kuanza kubonyeza kitufe kumpigia simu Agata. Simu iliita sana bila hata kupokelewa. Winnie akaendelea tu kupiga mpaka pale Agata alipopokea simu ile. Ndio umefanya kitu gani sasa hivi? Uliniahidi kitu gani? Na sasa hivi unafanya kitu gani? Hauhitaji tena kuniona nikiolewa na Joel ama nikuelewe vipi? Winnie alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kukasirishwa sana mara baada ya kupata kadi ya mwaliko wa ndoa ya Joel pamoja na Sasha. Hiyo ilimkera sana na alikuwa anahisi mipango aliyokuwa ameipanga juu ya Joel itakuwa inaenda kukwama mara tu baada ya Joel kumwoa Sasha. Punguza jazba Winnie. Yaani hujajua tu ni kitu gani ambacho nimekipanga juu ya huyo binti wa Kimasai. Wewe kwa mvumilivu tu na uone kama ndoa itafanyika ama haitofanyika. Najua unajua ni kiasi gani namchukia sana huyo binti. Sasa inakuwaje nimruhusu Sasha kuolewa na kijana wangu kirahisi kiasi hicho? Yalikuwa na maneno ya Agata aliyokuwa anazungumza na Winnie kupitia simu. Maneno hayo yalipenya moja kwa moja mpaka kwenye masikio ya Lizi, na binti huyo wa kazi pale ndani aliendelea tu kujibanza na ajue nini alichokuwa anaendelea kukipanga Agata juu ya Sasha. Mara Agata akahisi kwamba kuna mtu yuko nyuma anamsikiliza, na akaamua kubadilisha mazungumzo huku akiwa ameikata ile simu ya Winnie. Ndio hivyo tena, kama Joel kampenda Masai basi tunamwasha tu amuoe huyo Masai wake. Hata mimi nimeridhika na nitafurahi sana kumwona kijana wangu anamuoa mtu anayempenda mwenyewe. Haya, usikose basi kuja siku hiyo ya harusi. Agata alizungumza vile na alikuwa anazuga tu muda ule mara baada ya kuhisi kulikuwa na mtu aliyekuwa anamsikiliza kwa nyuma. Liza alinyata kutoka pale alipokuwa amejibanza kumsikiliza Agata, lakini Agata alifanikiwa kumuona na alimpotezea tu kana kwamba alikuwa hajamuona. Siku iliyofuata Joel aliamka asubuhi sana na kujiandaa na akamwacha Sasha ajiandae ili waende kununua nguo zao kwa ajili ya harusi. Wawili wale walitoka huku akiwa wamependeza sana, na mara baada ya mizunguko ya muda mrefu ndo wakaenda kwenye maduka ya nguo. Waliingia dukani na Sasha alikuwa anashangaa shangaa tu pale dukani. Kila nguo aliyokuwa anaiona mbele ya macho yake ilikuwa ni nzuri sana na alikuwa anaipenda. Alimwacha Joel aendelee kuchagua nguo na akawa anazunguka hapo dukani kutafuta nguo itakayomkaa vizuri siku hiyo ya harusi yao. Nje kupitia mlango wa kioo aliwaona Agata pamoja na Winnie wakiwa pale nje. Walimuita Sasha. Sasha alitoka pale dukani na kisha kuwafuata Winnie pamoja na Agata nje. Walimwomba binti huyo aingie kwenye gari kusudi wakamnunulia nguo sehemu nyingine. Sasha aligoma sana kwa kutaka muage kwanza Joel, lakini akina Agata waliendelea kumlazimisha mpaka pale alipoingia tu ndani ya gari. Ndani ya gari hiyo kulikuwa na mtu mwingine aliyemziba Sasha kwa kitambaa mpaka akapoteza fahamu. Sasha akaingia mle ndani ya gari. Winnie aliendelea tu kuendesha gari hiyo kwa kasi, na gari hiyo ikaelekea katikati ya msitu ambako kulikuwa na kijumba kibovu. Agata na Winnie walishuka ndani ya gari na kisha kashuka na yule bedui na kumbeba Sasha begani na kuingia naye ndani ya jumba hilo bovu. Agata na Winnie nao waliingia mle ndani. Walimwomba yule bedui asimfanyie binti yule kitu chochote mpaka pale watakapompigia simu. Bedui alikubaliana nao na kisha Agata na Winnie waliondoka na kumwacha bedui akiwa anamwangalia tu Sasha aliyekuwa amepoteza fahamu muda ule. Upande wa pili, Joel mara baada ya kumaliza kufanya manunuzi ya vazi lake la harusi, alianza kumtafuta Sasha pale dukani na kufanikiwa kabisa kumuona. Aliwauliza watu waliokuwepo pale dukani kama walimuona binti huyo wa Kimasai akiwa anatafuta nguo, lakini hakuna aliyemjibu kwamba alikuwa amemuona. Hiyo ikamuumiza sana Joel. Aliamua kupiga simu nyumbani na kuwauliza kama Sasha atakuwepo nyumbani, lakini hakuwepo nyumbani, ndio jibu ambalo Liza alikuwa amewapatia. Alikaa chini mara baada ya kuchoka na sijui ni kitu gani afanye.
Hakujua kabisa ni wapi alipoenda Sasha na wapi atakapompata. Taratibu kijana huyo alianza kujongea kuelekea kwenye gari, na huku alikuwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinamtokea. Alianza safari ya kuelekea nyumbani kwao, na huku kichwani alikuwa ni mwingi wa mawazo aliyokuwa ni maswali aliyokosa majibu kabisa muda ule. Aliendesha gari lake haraka sana, na mara baada ya lisaa moja alikuwa ameshafika nyumbani kwao. Alishuka ndani ya gari huku akiwa anamuita Sasha. Sasha, Sasha, aliita sana Joeli, na walitoka Winnie, Agata pamoja na Lizi aliyekuwa amemfungulia geti Joeli. Vipi kijana wangu? Ni kitu gani kimekupata wewe na mkeo mtarajiwa? Agata aliuliza vile mara baada ya kumwona Joeli akiwa anaonyesha kuchanganyikiwa akiwa amerudi peke yake. Mama, sijui hata Sasha ameenda wapi. Sasha wangu mama, namhitaji mimi. Sijui amepotelea wapi. Joeli alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia, na hiyo ilikuwa inamfurahisha sana Winnie. Alikuwa anajiona kama ni mshindi kama ambavyo jina lake lilikuwa linatamkwa. Aliendelea kumwangalia Joeli huku akiwa anajiamini kwamba amefanikiwa na karibuni tu Joeli atakuwa wa kwake. Hapa nyumbani Sasha hajarudi. Na unaonaje tulale usiku wa leo, maana giza tayari limeshaanza kuingia. Na kesho kukipambazuka ndo tuanze kumtafuta Sasha na kupeleka taarifa za kupotea kwake kituoni. Agata alizungumza kauli hiyo iliyomfanya Joeli asimame na kuonyesha kwamba amekasirishwa kweli kweli. Siwezi kulala bila kumpata Sasha. Na kama Sasha hataonekana, basi mimi nitaondoka na sitarudi tena mpaka pale Sasha atakaporudi. Kwa yeyote atakayefanikiwa kujua ni wapi atakapokuwepo Sasha, basi aniletee Sasha wangu. Nampenda sana Sasha mama. Nampenda. Joeli alizungumza vile huku akiwa analia, na hali hiyo ilimfanya Agata anyong'onyee na kumwonea huruma sana kijana wake. Alitaka kujaribu kumweleza kitu, lakini jicho lililokatwa na Winnie likamkatisha kuzungumza. Joeli alijifutafuta mavumbi na kutoka nje usiku ule ule ili akamtafute Sasha kwa popote ambapo atakuwepo binti huyo. Joeli aliondoka na mama yake alijaribu sana kumzuia, lakini bado Joeli alizidi kuondoka tu. Safari yake haikuwa na matumaini yoyote kwa sababu hakufanikiwa kabisa kumpata Sasha mpaka ilipotimu saa 7 za usiku. Alianza kuhisi njaa na usingizi, na hali ya hewa ilikuwa na upepo uliokuwa unaendelea kuvuma na ulikuwa kero kwa Joeli. Kiroba alichokuwa amejifunika kilipeperushwa na upepo. Alikuwa amechoka sana na alikuwa anasinzia huko. Kila alipokuwa anashtuka alikuwa anajikuta mwenye mawazo mengi sana juu ya Sasha. Na kujali kabisa kwamba njaa ilikuwa inamuuma, lakini alikuwa anawaza kwamba ipo siku atamuona Sasha na atamuoa Sasha wake. Hakika alikuwa anampenda sana Sasha, na alipoanza kumfikiria Sasha usingizi ulikuwa unapaa kabisa, na alikuwa anaona ni nini yeye aendelee kulala ile hali ajui mpenzi wake atakuwa wapi kwa muda ule. Alikuwa anatamani sana angerudi nyumbani, lakini alikuwa hajui usalama wa Sasha wake uko vipi. Akajikuta akiwa anajenga chuki juu ya mama yake Agata pamoja na Winnie. Ni mengi alikuwa anawaza, lakini mwishoni aliamua kufunga safari ya kurudi nyumbani kwao. Fahamu zilianza kumrudia Sasha taratibu. Alishangaa sana mara baada ya kujikuta amefungwa kamba kiunoni. Alishangaa sana mara baada ya kujikuta amefungwa kamba miguuni pamoja na mikononi, na huku mdomoni alikuwa amezibwa na kitambaa. Bedui alikuwa anamwangalia Sasha kwa muda mrefu sana, na alijikuta akiwa anapata hisia kali sana za mapenzi juu ya binti yule. Taratibu Bedui alinyanyuka na kisha kumfuata Sasha pale ambapo alikuwepo. Alianza kumtomasa tomasa binti yule wa Kimasai. Sasha alikuwa anajitahidi sana kujitetea kutoka kwenye mikono ya Bedui, lakini alikuwa anashindwa kutokana na kufungwa na kamba. Hakika Sasha alikuwa anaonekana amechoka sana na mwili wake ulikuwa umelegea sana. Bedui aliamua kutumia muda ule kumwingilia Sasha kimwili, na huku fahamu ilikuwa inampotea binti huyo taratibu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda, na usiache kusubscribe,